J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na leo kwenye Sport Info tumpe maua yake Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji, tajiri mwekezaji wa Simba Sports Club, lakini pia ni rais wa heshima ndani ya klabu hiyo. Sasa fahamu kwamba wakati jarida la Forbes likimworodhesha Mohamed Dewji maarufu kama Mo kwa bilionea 12 barani Afrika katika chati mpya ya mwaka 2025, klabu ya Simba ni taasisi ya michezo ambayo inanufaika na utajiri huo. Katika orodha mpya ya mabilionea iliyotolewa na Forbes Machi 30, 2025, Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mwekezaji wa Simba ametajwa kuwa na utajiri unaofikia dola za Kimarekani bilioni 2.2, sawasawa na shilingi za Kitanzania trilioni 5.8, tofauti na ule wa dola bilioni 1.8 sawasawa na shilingi za Kitanzania trilioni 4.52 wa mwaka 2024. Kiwango hicho cha fedha kinamfanya aendelee kushika nafasi ya 12 barani Afrika, huku kinara akiwa ni Mnigeria Aliko Dangote. Mafanikio makubwa ambayo Simba imeyapata katika miaka hivi karibuni ni ishara tosha ya jinsi utajiri wa Mo Dewji ulivyochangia kuleta mageuzi ndani ya klabu hiyo, ambayo mfanyabiashara huyo amejitanabaisha kuwa shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club. Baada ya kukaa nje ya Simba kwa muda, Dewji alirejea ndani ya Simba. Ilikuwa ni mwaka 2017 ambapo muda mfupi baada ya kuingia kwake Simba alianza kuwa tishio katika soko la usajili wa wachezaji wa ndani na nje pia. Baadhi ya nyota ambao walisajiliwa katika ujenzi wa Simba mpya ni Erasto Nyoni, alikuwepo Aishi Manula, Shomari Kapombe, Meddie Kagere, Emmanuel Okwi, Shiza Ramadhani Kichuya, Mzamiru Yassin, John Bocco Adebayor, Clatous Chota Chama pamoja na Haruna Niyonzima. Nyota hao waliungana na baadhi ambao walikuwa klabuni na wapya waliongezeka baadaye, walifanya Simba kupata mafanikio makubwa uwanjani. Tangu mwaka 2017 hadi sasa Simba ametoa mataji manne ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mataji matatu ya Kombe la Shirikisho yani FA, mataji manne ya Ngao Jamii, kombe moja la Muungano na kombe moja la Mapinduzi. Lakini pia fahamu kwamba Simba imeonekana kutamba kimataifa, ambapo imeingia katika hatua robo fainali ya mashindano ya klabu za Afrika mara sita, ambapo katika mashindano hayo tofauti tofauti mara nne ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika na mara mbili katika kombe la shirikisho Afrika. Ni Mo Dewji ambaye fikra zake za kubadili uendeshaji wa klabu hiyo ya Simba kutoka mfumo wa kizamani kwenda kwenye mfumo wa kisasa wa kuendeshwa kikampuni na uwekezaji, na mpaka umepelekea kuchochea mabadiliko ya klabu za soka nyingine Tanzania, kama kwa upande wa watani wao Yanga Afrika ambao nao waliingia katika mfumo huo. Lakini inabidi ufahamu kwamba chini ya bilionea huyo Mo Dewji, Simba ambayo hapo nyuma haikuwa hata na pointi katika chati za ubora wa vilabu vya Afrika, sasa klabu ya Simba ni ya sita Afrika katika orodha ya vilabu bora kwa mujibu wa chati la shirikisho la mpira miguu Afrika CAF. Ikumbuka mwanzoni ya miaka 2000 Dewji alileta mabadiliko ya malipo kwa wachezaji kutoka mfumo wa kulipwa posho hadi mishahara rasmi wakati huo walipoanza kuingia ndani ya klabu ya Simba. Lakini fahamu kwamba Mohamed Dewji ambaye pia ni shabiki wa Arsenal, mbali na kuwekeza Simba, amekuwa na ndoto za kumiliki timu Ulaya, ambapo kwa mujibu wake lengo ni kukuza mpira wa Afrika. Mbali na soka pia Dewji amekuwa na ndoto za kusimamia mchezo wa masumbwi na akifafanua kwamba nia ni kuwafungulia fursa za kiuchumi vijana. Huyo ndio tajiri namba 12 barani Afrika, Mohamed Dewji, ambapo klabu ya Simba inanufaika na utajiri wake, na tumegusia baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata Simba Sports Club tangu pale ambapo alipoanza kujihusisha ndani ya klabu hiyo. Maoni yako ni yapi? Lakini pia wewe unamfahamu vipi Mohamed Dewji? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, Simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi? Sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup. Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.